Mtawala yeyote anayeogopa mpinzani, huyo si mtawala, ana matatizo.
Watu wasiandamane, maana hata kama wakiandamana haina maana.
Sasa zimebakia siku chache tu kabla ya Watanzania hawajatoka kwenda kupiga kura. Wengi wanasubiri kuona uchaguzi huu utaendaje. Kuanzia mijini hadi vijijini, mijadala imepamba moto, wakisubiri kutoa maamuzi yao Jumatano ijayo.
Mama anaenda kutufanyia vitu vya maana na vitu vya muhimu na vitakavyotusaidia kwenye maisha yetu. Hivyo ni muhimu sasa tumpigie kura ili tumuonyeshe ushirikiano na sisi, au tuonyeshe ushirikiano wake ili mambo yaendelee na nchi iendelee zaidi.
Na imani uchaguzi utakuwa wa amani, lakini vile vile kutokana na nchi yetu ina amani, inayotawaliwa na amani, na imani vile vile uchaguzi utakuwa wa amani na utakuwa na utulivu pasipo na shaka aina yoyote.
Lakini sio wote wanaoamini kwamba serikali ya sasa inatekeleza matakwa ya wananchi.
Swala la serikali la maandamano au swala la serikali la kupiga kura, vyote vipo ndani ya katiba na kuna mtu ambaye anavisimamia na yote ni haki ya huyo huyo mtu mmoja. Sasa wewe unayesimamia ndio mwenye maamuzi. Sio wewe hukuambiwa uzuie, wewe umeambiwa usimamie. Mtu kama amekosea umwelekeze, bwana, hii njia hautakiwi kupita, pita njia hii kwa utaratibu huu. Sasa unapomwambia kabisa kwamba hakuna njia hii, inaleta picha gani? Yaani wewe unajijengea uadui pasipotakiwa kujenga uadui.
Baadhi ya watu wametangaza kufanya maandamano siku ya uchaguzi wakidai uwajibikaji wa serikali na masuala mbalimbali kama kupinga uchaguzi usio huru, utekaji wa raia, katiba mpya na ufisadi uliokithiri. Magari ya polisi yameonekana yakitapakaa katika mitaa ya Dar es Salaam. Wengine wanaona hii ni njia ya kuwauzia hofu wananchi, huku wengine wakisema ni jukumu la polisi kuhakikisha usalama hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kadri siku za uchaguzi zinavyozidi kukaribia, ndivyo Watanzania wanavyoendelea kuonyesha misimamo yao kuhusu ni aina gani ya kiongozi wanayemtaka.